Hapa nipo na takwimu za wachezaji ambao ni top 10 wenye nidhamu nzuri sana katika ligi yetu ya NBC. Wapo kama ifuatavyo, ambapo wa kwanza ni Adolf Bitegeko. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo na nidhamu nzuri sana ndani ya klabu ya Azam FC. Amekuwa akifanya vizuri, akimsikiliza kocha, akisikiliza pia benchi zima la ufundi, akiwa na ushirikiano mzuri pia na klabu nzima. Amekuwa hana shida yoyote na wachezaji wenzake. Mwingine ni Mohamed Hussein wa klabu ya Simba. Huyu hapa bana, naweza nikasema kwamba hata kwa upande wako wewe mwenyewe unaweza ukaona namna gani ambavyo amekuwa na nidhamu nzuri, hususa katika michezo mbalimbali. Pia amekuwa na muungwana sana pia katika timu yake dhidi ya wenzake amekuwa na furaha pia akishirikiana na benchi la ufundi vyema kabisa, amekuwa akifanya vizuri. Baada ya kumaliza hii top 10, basi na pia naomba uweze kutoa na wewe pia top 10 yako pia, au unaweza ukataja wengine ambao sijawajumuisha hapa. Pia unaweza ukataja ambaye wewe kwa upande wako unamuona ni nani ana nidhamu zaidi kuliko wote hawa nawataja. Mwingine ni Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda huyu pia ni mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu. Mwingine ni Lameck Lawi. Lameck Lawi ni mmoja kati ya pia wachezaji wenye nidhamu sana. Amekuwa mtulivu na mkimya sana, hususa katika mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya, pia ushirikiano wa klabu yake pamoja na benchi zima la ufundi ikishirikiana na wachezaji wake. Pia nakumbuka ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Nakumbuka alishatwaa tuzo ya mchezaji chipukizi kwa msimu uliopita. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Mwingine ni Kiaruzi. Huyu Kiaruzi ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wapo vizuri sana. Amekuwa na nidhamu nzuri katika michezo mbalimbali. Mwingine ni Kano. Kano pia ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wenye nidhamu. Mwingine ni Ibrahim Bacca wa klabu ya Young Africans. Huyu pia amekuwa na nidhamu nzuri hususan katika timu ya taifa, pia katika klabu yake Young Africans, ambapo hapo amekuwa akitumika pia akiwa na ushirikiano na wachezaji wake. Sio mtu wa maneno mengi, haongei sana, sio mgomvi. Amekuwa akisikiliza pia maoni ya watu hususa katika kufanya vizuri vyema kabisa katika gurudumu la kuweza kufikisha mbali klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Tanzania. Mwingine ni Fabrice Ngoma, ambaye pia ni mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu bora kabisa ambao kwa msimu uliopita hadi hivi sasa nahisi kama umekuwa ukitazama, umekuwa ukiona namna gani ambavyo amekuwa akijituma na akifanya vizuri katika michezo yake, na amekuwa na nidhamu nzuri kabisa na hana maneno mengi. Mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia mmoja kati ya wachezaji ambao pia hawana mambo mengi, hawana makuu, amekuwa na nidhamu njema kabisa katika michezo na ushirikiano bora wa timu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Mwingine ni Mzamiru Yassin ambaye pia na yeye ni mmoja kati ya wale top 10 ambaye ananifungia idadi ya wachezaji wenye nidhamu nzuri kabisa. Sasa hapa kuna wachezaji hapa kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hadi 10 wenye nidhamu hapa ambao nimewataja: Adolf Biteko, Mohamed Hussein, Lusajo Mwaikenda, Lameck Lawi, Kiaruzi, Kano, Ibrahim Bacca, Fabrice Ngoma, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mzamiru Yassin. Basi hii ni top 10, na sasa kwa hivi punde nitakuletea top 10 ya wachezaji ambao wana nidhamu mbovu. Kaa karibu hapa Jebison Paul TV, nitaendelea kujuza mambo mengi.